Ni mwendelezo wa safari ya watu wenye ulemavu wakifanya utalii wa ndani, na leo hii bado wapo kwenye hifadhi hii ya Serengeti, na hapa tumesimama kidogo tu kwa ajili ya kushuhudia hili zoezi ambalo linafanyika hapa la upigaji wa picha baada ya kuonekana kwa simba wawili wakiwa wanavuka barabara kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto, kutoka mashariki kwenda upande wa magharibi. Gari zote hapa zimesimama zikishangaa hii hali ya simba anakatiza katikati ya magari bila kuleta madhara. Kama unavyoona, simba wa kwanza kashavuka, wa pili yupo upande wa pili na yeye anajiandaa kuvuka, kupita kwenda kumfuata yule simba ambaye amekwisha kuvuka. Nadhani unaona hakuna madhara yoyote yanaonyeshwa na huyu simba, na hii inaonyesha uhifadhi mzuri wa TANAPA, kwa maana wanafanya hawa wanyama waamini kwamba hao watu waliopo kwenye haya magari hawawezi kuwadhuru. Taratibu anavuka anaenda upande wa pili mwa barabara ambapo yupo simba wa pili, hatua chache kidogo kutoka magari yaliposimama. Tukiachana na hili pia, pembeni yetu au kwa mbele yetu hapa pia tunakutana na simba mwingine ambaye yeye yuko karibu kabisa na gari.
Hello, hello.
Na unaweza ukamgusa hata kwa mkono, na amegusa gari kiasi kwamba haiwezi kaondoka hadi huyo simba atakapoondoka. Lakini pia kitu kingine kizuri, tuna simba mwingine tena tunamuona hapa mbele yetu au pembeni yetu. Mungu anamuita lion, lakini sisi wa Tanzania tunamuita simba. Hapa sisi tunamuona futi, sijui ni futi, sijui ni hatua, tuseme hatua 5 kutoka tulipo. Na anachokiangalia yeye kuna uwezekano sisi hatuwezi kukifahamu kwa sababu hakuna mnyama yeyote kwa karibu. Lakini amejipumzisha karibu ya bwawa ambalo naamini alikuwa ametoka kunywa maji hapo. Simba huyu anatupa nafasi sisi kufahamu namna ambavyo simba hawa pia hawaogopi watu wanaokuwepo wanakuja kutembelea kwenye hifadhi hii ya Serengeti. Na hii inaweza kuwa ni uhifadhi mzuri sana ambao unafanywa na ndugu zetu wa shirika la uhifadhi wa hifadhi za taifa, yani TANAPA. Lakini tukumbuke kwamba tunakumbushana tu kwamba hao walemavu wana haki ya kutalii, na leo hii ikiwa ni siku ya pili ndani ya hifadhi ya Serengeti tumewaona simba wengi, na tunaongozwa na mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu Mheshimiwa Riziki Lulida pamoja na katibu wake ambaye ni Mheshimiwa Amina Molel. Lakini pia tupo na Chifu Kadutu, lakini na viongozi wa mashirikisho mbalimbali ya watu wenye ulemavu wakiwa wanatalii na ambao watapeleka ujumbe kwa jamii kwamba inawezekana, kwa sababu kuna miundombinu rafiki kwa walemavu pia kufika katika hifadhi ya Serengeti na kujionea hichi ambacho sisi tunajionea wakati huu. Shukrani za dhati ziende kwa serikali pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, Bunge pamoja na TANAPA kwa kuwezesha safari hii ambayo wote kwa pamoja tunapata nafasi ya kuwaonyesha Watanzania na dunia kwamba utalii kwa watu wenye ulemavu inawezekana. Tumeona simba. Je, baada ya simba tutakuonyesha mnyama gani tena kwa siku ya pili tukiwa kwenye hifadhi hii ya Serengeti? Lakini watu wenye ulemavu ni wengi ambao wameandika historia ya kuwa kundi kubwa zaidi kufika katika hifadhi hii ya Serengeti la watu wenye ulemavu mwaka 2019. Kumbuka pia ni haki yao kama au ni haki ya kibinadamu watu wote kupata nafasi ya kutalii, hasa pia hili kundi ambalo lilikuwa limesahaulika la watu wenye ulemavu. Mwaka 2019 serikali ya awamu ya 5 imewezesha hili. Bi Riziki anasemaje kuhusiana na siku ya pili ya kutalii ndani ya hifadhi hii ya Serengeti?
Mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na viongozi na walemavu wenzangu tumeweza kutembea leo katika mbuga hii na kuona simba katika makundi 6, lakini kwa kushukuru tumeweza kuwaona wanyama wote. Mimi ombi langu tu kwa Tanzania, tumuenzi mstaafu wetu au marehemu Julius Kambarage Nyerere kwa vile alivitunza hivi vitu, alituwekea kwa kujua kuna siku moja itatuletea matumaini na kuleta mapato makubwa sana ya kiuchumi. Hivyo hii kwa kumwenzi kwake wa Tanzania ni kutembelea katika mbuga zetu za wanyama na kuongeza mapato ambayo itasaidia kuweza kujenga mashule, mahospitali na maeneo mbalimbali. Kwa kweli cha kusema hakuna zaidi ya kumshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu. Kila Mtanzania muombee marehemu Nyerere kwa vile alitupenda Watanzania kwa dhati. Ndio maana vile vitu ambavyo aliviweka kimsingi kuhakikisha kama nitakuwa hazina, ile hazina ile ambayo ameiacha inaendelea kuonekana.
Tumeona uhifadhi wa ndugu zetu au shirika la TANAPA, wanyama wanakuja hadi karibu ya magari, hawaogopi watu, wanavuka, hawaogopi watu. Hii wewe kama kiongozi imekupa picha gani?
Kwanza watalii wengi wanapokuja Tanzania wanakuja kuangalia hasa ile grupu la the Big Five ambaye ni simba, nyati, tembo, chita na duma. Na sasa wakishawaona wale, ina maana furaha yao inakuwa kubwa. Sasa tukiangalia tu pato kubwa linalopatikana la hapa Serengeti peke yake kuingiza bilioni 130, lazima tusimamie na tuweze kuhakikisha huu uchumi unapatikana. Na kutokana na uhifadhi, simba haogopi binadamu. Tumefika mpaka hivi amesimama, wala hajui kama kuna kitu kiko mbele yake, na maana na mpaka kuwa vile ni kwa vile wamehifadhiwa na kutunzwa, hivyo wamekuwa rafiki kwa binadamu. Lakini kama ingekuwa simba wale wanauawa, wanapigwa mabunduki na kila kitu, ingekuwa akiona binadamu lazima anakimbia. Lakini kutokana na wao hawa simba wamekuwa wamehifadhiwa, hawanyanyasiki, wametunzwa kwa kutokana na sheria na utaratibu wa conservation. Kwa kweli simba wamekuja mpaka chini ya magari na walikuwa hawana chochote. Na maana tulikuwa tunafarijika kuona species mbalimbali ambazo sehemu zingine duniani haiwezi kuona. Na ukijiona wenzetu wanakuja Tanzania kwa wingi kuja kuangalia utalii wetu, ina maana wenzetu wameona kuwa sisi tuko katika utajiri mkubwa. Hivyo Tanzania tufunguke, tuangalie uchumi tuliokuwa nao na tutembelee mbuga zetu sisi na familia zetu.
Kila siku watoto waache kukuuliza kuhusiana na watoto wako, maana wewe ni mama tembo, umeona makundi ya tembo, nayo unazungumziaje?
Kwa kweli tumekutana na makundi ya tembo mengi, na kutokana na taarifa tulizokuwa nao, tembo wamezaliana na ujangili umepungua. Walikuwa wanaweza kwa mwezi kuuawa tembo 30, lakini sasa hivi mpaka tunavyozungumza wananiambia kulikuwa na matukio matatu, lakini wale watu ambao walikuwa wameficha mapembe majumbani wao, lakini inavyoonekana Watanzania wote wamejua kama tembo naye ana haki ya kuishi. Mimi kama mama tembo nataka Watanzania wote kuwalinda tembo, na vile vile tembo wamepita katika nyinyi Watanzania au wakulima au wachungaji ndio wanawafuata tembo katika mazingira yao. Hivyo tunahakikisha korido zao zinasimamiwa ili wazidi kuzaliana, na hivi kizazi vinavyokuja baadaye waweze kuwaona tembo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.